Sasa katika kuangalia hili somo tutaenda kuangalia kanuni 6 za kujenga huo uchumi binafsi, lakini pia tutaenda kuangalia namna ya kukuza humo humo. Tunasema pillars for building personal economy, pillars for building personal economy, pillars for building personal economy, nguzo za kujenga uchumi binafsi. Hizi nguzo, uende Marekani, uende Asia, uende Ulaya, uende kaskazini, kusini, mashariki, popote utakapoenda utakutana nazo. Na kama utakutana nazo inamaanisha kwamba hizi tunaziita irresistible, hazikwepeki na haziepukiki. Napenda kuandika, mniruhusu niwe naandika, si ndio? Yes. Okay, asante. Tunazungumzia pillars for building personal economy, nguzo za kujenga uchumi binafsi. Katika hizi nguzo nataka niwaambie kitu kimoja cha muhimu cha kuzingatia. Uchumi wa mtu binafsi, sikiliza, uchumi wa mtu binafsi ndio msingi wa uchumi wa familia. Yaani tukikuchukua wewe na wewe na wewe kwenye familia yenu, tunapata uchumi wa familia yenu kwa ujumla. Mtu mmoja kipindi fulani nikawa namsikia wakati namuuzia product ambazo nilikuwa nauza kipindi hicho, akasema hata akikusanya ukoo wake wote wakapewa one week, wiki moja, hawawezi kupata 500,000. Yaani ukoo wote wakikusanyika pamoja hawawezi kupata laki. Hebu unajua maana ya ukoo? Maana yake unamchukua ndugu wa babake, yani ndugu baba mkubwa, sijui baba mkubwa, baba mdogo, baba nani, sijui na nani, uncle, auntie, sijui shangazi, sijui nani, wote ukusanye pamoja na watoto wao na wajukuu zao, ukusanye wote, wape wiki, hawapati laki.
Sio wao tu.
Ni wengi. Unaanza kuona kumbe swala la building personal economy ni jambo la muhimu, kwa sababu tunapokuwa tunapima maendeleo ya nchi tunaanza katika ngazi ya kitaifa, national level, lakini tunakuja katika ngazi ya mkoa, tunakuja ngazi ya wilaya, tukirudi kwenye ngazi ya kijamii tunaangalia mtaa na mtaa, halafu tunarudi kwenye ngazi ya familia, then tunaangalia individual person. Kwa hiyo tukitaka kuligeuza taifa letu, tunatakiwa tuanze kugeuza maisha ya mtu mmoja mmoja. Kwa leo tunadili na taifa, lakini tunadili na wewe kwanza, kwa sababu wewe ni taifa. Ndani yako kuna taifa, ndani yako kuna taasisi, ndani yako kuna makampuni, ndani yako kuna maendeleo, ndani yako kuna watu wengi wanasubiria. Mpenyo wako mmoja utatengeneza hatima ya watu wengi zaidi nyuma yako. Ukianza kuyatazama maisha kwa picha hiyo, hautajichukulia wa kawaida. Mwambie jirani yako, wewe sio mtu wa kawaida. Usijichukulie poa. Usijichukulie. Lakini pia tunaposema kwamba uchumi wa mtu mmoja unapima au unatengeneza uchumi wa familia, tunakuja pia kwenye kipengele kingine kwamba uchumi pia wa familia huamua uchumi wa jamii. Kuna jamii zinaaminika kwamba wana uchumi mzuri, halafu kuna jamii zinaaminika kwamba wana uchumi mbovu. Ndio maana ukisikia watu wanaoitwa Wakinga, ndugu zangu hao wanasadikika kwamba wana uchumi mzuri, ni matajiri. Ukisikia Wachaga, hiyo ni jamii. Hiyo jamii inaaminika kwamba pia kiekonomi waga wako vizuri, si ndio? Ukisikia ndugu zangu wa Haya, unaambiwa kwamba hawa watu pia huaga sio wanyonge, wako vizuri, si ndio? Lakini utasikia jamii za watu fulani, mtu akisikia tu anatokea ukoo fulani au jamii fulani, sasa mbona kama kwenye ramani za maokoto ni kama hawamo, si unaelewa? Lakini inawezekana wewe kuanza kutengeneza ramani mpya ya uchumi wa jamii yenu kupitia wewe. Juzi nikawa nasikia ile story ya yule ndugu yetu anaitwa David Mrokos ambaye ametengeneza kiwanda cha vinywaji tofauti tofauti vikiwemo vinywaji vikali. Yeye Amefikia hatua ambayo amejenga, kwenye ujenzi wake amejenga ikulu. Yaani kwenye jengo ile tunapozungumzia investment, amejenga jengo ambalo lina hadhi ya ikulu, ambayo rais pamoja na kabineti yake yote wanaweza kuja kukaa mle, kufanyia vikao vyote na kupata kila kitu ambacho kina standard ya hadhi ya ikulu. Manake huyu kwa watu wa Manyara ameshatengeneza kitu kipya ambacho kina grade watu wale na jamii ile kwamba wana kitu kinachoweza kutengeneza identity kitaifa. So tunapozungumzia personal economy ni kwamba wewe unaweza ukabadilisha taswira ya watu wa jamii yenu. Kuna huyo ndugu yetu Reiza naye ambaye juzi kati naye ameweza kupata lile jiwe la Tanzanite, akahesabika kuwa kwenye kundi la mabilionea, matajiri wakubwa katika jamii yake. Sijajua wewe unajionaje, kwa sababu aonavyo mtu ndivyo alivyo. If you change your mind, you can change your life. Hello? You great.
Discover the greatness within you.
You great.
We are great.
You great.
It is too much money in dollars.
So we are here to build the nation. We are here to build our families. We are here to build our own life. We are here to build our community. Hello. Yes. So katika mazingira kama hayo tumekubaliana kwamba hakuna kujichukulia poa. Lakini pia tunasema hivi, kwenye jamii watu wengi wakiwa tegemezi, hii jamii inakuwa chini kwenye jamii. Lakini pia kwenye jamii au kwenye familia, kama wazalishaji ni wachache kama zilivyo familia za watu wengi, unakuta baba ni mmoja, hello, baba ni mmoja, halafu ana mke wake mmoja, au unakuta wengine wanawake wawili, halafu ana watoto kuanzia labda 5, 6 mpaka 10, halafu anayezalisha ni mmoja, baba tu, wengine wote wanamtegemea yeye. Niambie, hii jamii au hii familia kuja kukombolewa kiuchumi itachukua muda gani? Ni jambo rahisi? Ni gumu, kwa sababu nguvu ya utegemezi ni kubwa kuliko nguvu ya uzalishaji. So when we are talking about, tunapozungumzia kujenga uchumi binafsi, tunalenga kumsaidia kila mmoja kuwa mzalishaji. Tunalenga kumsaidia kila mmoja kuwa asset, sio liability. Tunalenga kumfanya kila mmoja awe na mchango ongezeko, sio mchango punguzo. Lakini advantage ya kuwa asset ni rahisi kumchange mwingine kuwa asset. Advantage ya kuwa mtu wa maana ni rahisi kugeuza wengine kuwa watu wa maana. Advantage kuwa mtu mwenye matokeo ni rahisi kuambukiza wengine matokeo, kwa sababu mafanikio yana tabia ya kuambukizwa. Halo? Mafanikio yana tabia ya kuambukizwa. Manake ninaposema kwamba tunakunoa wewe, wewe ni kama chuma kinachoweza kunoa chuma kingine. Ndio maana nasema chuma hunoa chuma. Tuko tayari? Kupitia hizi kanuni na hii misingi, tunaenda sasa kujenga uchumi wetu binafsi ili wote tuweze kuingia kwenye kundi la wazalishaji. Tukishaingia kwenye kundi la wazalishaji, tutaongeza cash flow, halafu tutapunguza ile rate of consumption. Yaani tunapopunguza kiwango cha ulaji, tukawa tumeongeza kiwango cha uzalishaji, tunakuwa na hazina kubwa. Manake hapa nataka kuanza kujifikiria, wewe capacity yako ya kuzalisha iko kiwango gani na capacity ya consumption iko kiwango gani. Halafu ujiweke kwenye position ya kuthink much about how to multiply, how to increase, how to go pro, namna gani unaweza kuongezeka na kwenda ng'ambo ya ukanda wa pili kiuzalishaji ili uongeze kipato chako. Hello? Mwambie jirani yako, pambana kuongeza kipato chako. Mwambie tena, pambana kuongeza kipato chako. Yes. So tunapambana kuongeza kipato katika namna nyingi, lakini highlight tumesema kwamba kujenga uchumi imara huanza Na kuwa mzalishaji zaidi na sio mlaji tu. Kwa hiyo leo kazi yetu kubwa ni kupunguza kiwango cha consumption na kuongeza kiwango cha production. Usiwe consumer tu. Usiwe consumer tu, bali uwe producer. Na hii ndo kazi yetu iliyotuleta humu ndani siku ya leo. Siku ya leo. Siku ya leo tunataka tuwe ni wazalishaji zaidi ili tuweze kujenga uchumi wa kwetu, uchumi wa familia zetu, uchumi wa jamii zetu, uchumi wa taifa letu na dunia yetu kwa ujumla. Sasa where do we start? Kanuni namba 1. Tunaanzia wapi? Saidia kupandisha hapo. Kanuni namba 1. Kanuni ya kwanza ya kuwa mzalishaji. Amini, kanuni ya kwanza ya kujenga uchumi binafsi. Tunasema invest in yourself with unlimited learning habit. Invest in yourself. Invest in yourself. Kwa kulitambua hili, mimi naomba niwatambue waandaaji wa event hii kwamba wamelenga kutusaidia kuanzia kwenye source, kuanzia kwenye msingi. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja kinaitwa The Diary of the CEO. Katika ile diary ya the CEO alikuwa anazungumzia namna ambavyo unaweza ukabadilisha ulimwengu. I wish unisikilize zaidi. I wish unisikilize zaidi, itakuwa na manufaa zaidi. Anasema kwamba katika kubadilisha ulimwengu, anasema kuna maboksi matano. Listen to me very careful. 1, 2, 3, 4, 5. Hii tunaiacha. Katika maboksi matano anasema hivi, hapa na hapa na hapa na hapa. Hiki ndicho kipimo cha kiwango anachoweza mtu kufanya kwa ajili ya kubadilisha ulimwengu. Anasema hizi ni kama ndoo, buckets. Sasa changing the world means adding something that was not existing there. Kubadilisha ulimwengu ni kuongeza kitu mahali ambapo kilikuwa hakipo, au unaongeza volume ambao mwanzoni ilikuwa haipo. Hello? Yaani kama ilikuwa ni ndogo unaongezea zaidi, na kama ilikuwa haipo unaongezea kitu ambacho kinaenda kubadilisha hali. Na maana yake ni nini? Kama wewe ulikuwa hauna ufahamu kiwango fulani ukauongezea ndani yako, umeongeza energy na power ya kuweza kuleta matokeo zaidi. Kwa sababu sisi ni binadamu, we are the vessels. Sisi ni kama vyombo, ni kama kisu. Kinapozidi kunolewa zaidi ndipo kinakuwa na uwezo wa kukata zaidi, na kinapokuwa butu uwezo wake wa kuimpact unakuwa ni mdogo au unakuwa ni butu. Sasa katika maisha yako, dunia hii yote hii mnavyoiona hii dunia, kila unachokiona ni kama nyama. Sasa uwezo wako wa kukata steak unategemea na ukali wa kisu chako. Tuko kwenye biashara hii, biashara yetu ina uchumi toshelevu, ina fursa toshelevu kuweza kumfanya kila mmoja kuwa tajiri kwa kiwango anachokihitaji yeye. Lakini ule uwezo wa kukata keki ndani ya kampuni hii utategemeana na uwezo binafsi wa kuweza kukata. Kisu chako ni kikali kwa kiwango gani? Ndio maana kuna watu wako ngazi ya kwanza, wengine wako ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, si ndio? Si ni kweli jamani? Sasa katika hizi ngazi inategemeana na kasi ya uwezo wako wa kukata nyama. Niwaulizeni swali, kampuni hii inazuia watu kufanikiwa ndani ya muda mfupi ikiwa amekidhi vigezo na masharti? Ukifuata vigezo na masharti na kanuni ukazifuata vizuri, si una grow bila kujali umekaa kwa muda gani, si ndio? Si ni kweli? Maana yake the limiting of your success is not anything else, it is yourself by your capacity to get results. Yaani kinachozuia wewe kutofanikiwa kwa wakati au kwa haraka sio mazingira, Sio vikwazo, sio changamoto, bali ni ule uwezo wako wa asili wa kuweza kutengeneza matokeo yanayoweza kubadilisha maisha yako. Hello? That's why tunasema unaanza kuwekeza ndani yako kwanza. Katika hizi buckets za huyu jamaa anasema hivi, hapa anasema tunahitaji kuanza kufanya kitu kinaitwa knowledge, maarifa. Sasa anasema haya maarifa yanachokifanya yanakutengenezea ndani yako ni kama malighafi. Unapoenda kufanya uzalishaji wa jambo lolote, unahitaji uwe na uwezo wa kitu unachokiingiza ili kiwe manufactured, si ndio? Sasa anasema baada ya hapo, kutoka kwenye knowledge unakuja hapa kwenye ujuzi, skills. Sasa hapa ambako tunazungumzia maarifa, halafu tukazungumzia hapa ujuzi, anasema hapa, anasema ni network, watu, people. Alafu anazungumzia hapa namba 4 kwamba hapa ni resource. Hapa ndo tunasema mali. Halafu hapa anazungumzia hapa reputation. Reputation ambayo hii tunaweza tukasema heshima, utukufu, sifa au brand, namna ambavyo watu wanakuchukulia. Sasa watu wengi hata huu mtu kiwemo, tunatamani bucket number 4 na bucket number 5. Tunatamani tuheshimiwe, uongo? Tunatamani tuwe na maokoto mengi, uongo? Tunatamani tuwe na mali za kujitosheleza hata kama ikiwezekana tusipofanya kazi, si ndio? Tunatamani ikiwezekana tukipita maeneo yoyote tuwe tunaheshimiwa, tunapewa saluti namna hii hapa, si ndio? Lakini anakwambia hivi, ukipata hii hapa namba 4 na namba 5, kama haujajijenga hapa kwenye maarifa pamoja na ujuzi, basi hivi havitadumu, na ukivipoteza hauwezi kujua namna gani unavirudisha. Niwaulizeni maswali. Hamjawahi kusikia mtu ambaye alikuwa ameajiriwa ana maisha mazuri, halafu baada ya kupoteza ile ajira yake akawa ni mtu aliyepoteza matumaini, hana nguvu za kusonga mbele tena? Hamwasikiagi watu? Halafu kuna wengine anakuwa frustrated kiasi kwamba anasema bora ajikatae tu. Unajua huyo mtu alichopewa ni nini? Alipewa hizi, alipewa pesa, akapewa heshima, halafu alikuwa hajui, hana maarifa juu ya pesa, hana ujuzi wa kutengeneza pesa. Kwa hiyo hata hao aliokuwa nao, hivi vyote vitatu ni rahisi kuvipoteza vyote, lakini hivi ukishavijenga vitakaa na wewe maisha yako yote. That's why tunasema before you invest anything, invest in yourself first. Biashara yako ya mtandao inahitaji uwekezaji wa maarifa ya biashara ya mtandao. Inahitaji kujua bidhaa yako unayoiuza. Inahitaji maarifa ya bidhaa yako unayoiuza. Inahitaji pia kujua unapata wapi wateja. Inahitaji kujua unatengenezaji wateja endelevu. Inahitaji kujua unaiuzaje hiyo bidhaa. Inahitaji pia kujua ni namna gani ambavyo wale wateja ulionao wanaweza kukutengenezea wateja wengine. Kama haitoshi, inahitaji kujua ni namna gani unaweza kurahisisha mchakato wa mauzo na uweze kuongeza timu yako. Hayo yote ni maarifa ndani yako. So before you think about having a big team, think about the knowledge of building a big team. Tunaenda vizuri? Kabla hujawaza matamanio ya kuwa na timu kubwa, matamanio ya kuunga watu kwa package ile kubwa kubwa, fikiria unawatekaje hawa watu, kwa sababu huu mtaji wa watu unakuja pindi unapokuwa umejitosheleza hapa, unakuwa na maarifa lakini unaya apply, kwa sababu knowledge is about knowing what, but skills is knowing about how. Kujua nini cha kufanya na kujua namna gani unafanya.